قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن أصدق الحديث كتاب الله وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Huko Islam, kwanza napenda kuwakaribisha katika mashindano yetu ya UMSA Quran Memorization Award 2023 ndani ya Ramadhani 3 1444 sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 3 2023. Awali ya yote napenda kumkaribisha Al-Allam Sheikh Abu Bakar Hussein min Kigombewia, Tanga, Tanzania, aje atufungulie mashindano yetu haya kwa Quran tukufu.
أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Takbir. Naam, ni namna ambavyo mambo yakizidi kupamba moto katika UMSA Quran Memorization 2023 ambapo tumetoka kupata Quran swafi kabisa kutoka kwa Abubakar Hussein. Naam, niwakumbushe tuko moja kwa moja kupitia Usagara Media ambayo YouTube inatambulika kama USSTV, Instagram Usagara Media, Facebook ni Usagara Media. Haya mashindano yanaruka moja kwa moja. Na nisiwe mwenye kutafuna muda, basi walau muda huu tupate utambulisho wa kuwafahamu. Tunao majaji ambao wamepamba meza yetu kuu, naomba niwatambulishe. Awali mimi ni MC msaidizi Bwana Ridwan bin Chakachaka, lakini nipo na mwenzangu hapa Al-Hatam Ibrahim. Islamu takbir! Islamu takbir! Naam, tunaye jaji mwenza Meba Mbwana, umemwona? Naam, tunaye jaji Ahmed Salim.
Salamu alaikum.
Vile vile tunaye jaji Abubakar Said akiwa anaongoza jopo la majaji leo hii, lakini tuna Hassan Kidali kama jaji na katibu wa haya mashindano. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Naam, hivi sasa tunakwenda kuanza zoezi letu na tunakaribia kupata ama kuweza kusikiliza washiriki wetu kipi walichokuwa nacho, kipi ambacho wamekihifadhi ndani ya vifua vyao. Mashindano yanahusisha juzuu 1 na juzuu 5, lakini zaidi atazungumza jaji mkuu Bwana Abubakar. Naomba nimkaribishe Abubakar Hussein aweze kuzungumza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Amma ba'd. Ama baada Ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu washiriki, ndugu watazamaji, leo hii siku imefika, siku imewadia ya mashindano yetu ambayo tulikuwa tangu mwaka jana tukiyahimiza. Kwa upande wangu nitatoa mwongozo kuhusu jambo la usomaji hapa. Kwa washiriki wetu, kuna ukija hapa una maksi 10, kila swali na maksi 10. Washiriki wa juzu moja maswali kwa matano. Swali moja lita contain marks 10 ambazo mgawanyo wake hifdhi ina marks 5, kutoa herufi kha, ha, a, gha, qaf na kaf. Huu ni mfano tu ya herufi kama he na khe, he na he. Jinsi ya kutoa herufi kuna marks 2. Tajwid, ahqaf, ikhfa, iqlab, idgham, idhhar na jaji marks 2. Sauti itakuwa na marks 1. Kwa shirika wa juzu moja mapande yatakuwa matano. Mapande ya matano manake utachukua marks yako jumlisha gawanya kwa 50, una mara na 100 utapata average yako. Kwa shirika wa juzu tano maswali yatakuwa manne. Maswali yatakuwa manne, kila swali ni marks 10 kama ilivyo ada kwa juzu moja. Yangu ndo hayo. Mshemeza pia kwa
Swali ala nabi. Naam, tumemsikia jaji mkuu akinena aliyoyanena, na naona nyuso za washiriki zimejawa na hamu na hamasa ya kutaka kuyatimiza ama kuyaendea yalotoka kuzungumzwa. Lakini kabla sijazungumza, tumekusanyika leo ni Ramadhani 3 mwaka 1944 katika kalenda yetu, lakini lengo la mkusanyiko huu ni katika kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu. Basi walau kabla ya kuanza tupate chakula cha nafsi, chakula cha roho. Roho haili wali, roho haili tamu, bali inapata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimkaribishe Bwana Abdul Fundi atupe walau kwa dakika chache chakula cha nafsi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumu samawati wal ardin, mudabbiru al-khalaiq ajma'in, ba'ith ar-rusuli salawatuhu wa salamuhu ila al-mukallifin lihidayati an-nasi wa bayani shara'i ad-din bid-dalail al-qit'ati wa barahin. Ahmaduhu ala ni'amihi al-islam wa as'aluhu al-mazid min fadlihi wa karamihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote ningependa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kunijalia mimi kuwa mbele yenu kuweza kuwahusia mawili matatu, na sote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutuwezesha kudiriki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa uchache wa shukurani tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, mashehe, kama tunavyofahamu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Qur'ani ndio ilishushwa katika mwezi huu. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, sallu ala nabi. Allah tabaraka wa taala anasema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka ndani yake Qur'ani. Qur'ani ambayo hudan linnasi, ni muongozo kwa watu, wa bayinati minal huda, na pia ni ubainifu unaotokana na muongozo, wal furqan, na ni upambanuzi. Qur'ani hii inapambanua kati ya haki na batil, lipi linafaa. Na kama tunavyoona mashehe wetu kuzingatia hilo, wakaandaa mashindano makubwa ya Qur'ani, UMSA Quran Memorizing Awards. Sasa kwanza tuombe Allah tabaraka wa taala aweze kuwapa pepo inshallah. Qur'ani iko na faida nyingi sana. Miongoni mwa faida za Qur'ani, basi Qur'ani inazidisha imani ya muumini. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa Ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah tabaraka wa taala, aya ambazo ndio hii Qur'ani, basi Allah anasema zadatuhum imanan, watu hawa imani inawazidi. Sasa tunaona kwamba unaposomewa Qur'ani, kama kweli wewe ni muumini, basi imani inazidi. Lakini pia Qur'ani hii Allah tabaraka wa taala anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, na tunateremsha katika Qur'ani yale ambayo ni ponyo na rehma. Kwa hiyo tunapata kufahamu kwamba Qur'ani pia ni ponyo. Endapo wewe una matatizo fulani, basi kuna sura ukizisoma Allah tabaraka wa taala anakujalia wepesi katika maisha yako. Hiyo ni faida ya pili ya Qur'ani. Lakini pia Qur'ani kama tulivyosema inalainisha nyoyo za waumini. Anapotajwa Allah tabaraka wa taala, basi nyoyo zao zinafanyaje? Zinasisimka. Hizi ni miongoni tu mwa faida chache miongoni mwa nyingi, kwa sababu Qur'ani iko na faida nyingi sana. Sasa je, ni zipi hasara za mtu ambaye ataiacha Qur'ani? Allah tabaraka wa taala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye kwamba atapuuza utajo wangu, yani atapuuza hii Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyu ataja kuwa na maisha ya dhiki sana. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, amefufuliwa akiwa ni kipofu, atalalamika, atamwambia Allah, kwa nini umenifufua nikiwa kipofu? Waqad kuntu basira, hali ya kuwa mimi huko duniani nilikuwa naona. Atajibiwa na Allah tabaraka wa taala, atamwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo ndivyo ambavyo wewe zilikujia aya zetu, ilikujia Qur'ani, fanasitaha, wewe ukaipuuza Qur'ani hii. Wakadhalika alyawma tunsa, basi leo na wewe sisi tunakupuuza. Kwa sababu gani uliipuuza Qur'ani? Sasa mashehe zanguni, isiwe leo tu kwamba kwa sababu ya mashindano ndio tunaithamini Qur'ani, hiyo pia baada ya haya mashindano tuweze kupata hamasa kwamba inawezekana leo Sheikh Burhani labda kawa mshindi, wewe inatakiwa iwe hamasa kwako kwamba kwa nini na mimi naweza nikahifadhi. Sawa mashehe, tujitahidi sana kuisoma Qur'ani. Nisiwe muongeaji sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.